Hivyo.
Sasa ile kitu nitakwambia, kuko na siku hii ni siku dunia inaisha. Atafanya nini? Dunia imeisha.
Dunia inaisha.
Na hiyo kitu nitasema vile umesema, nitasema kweli. Watu waache hiyo tabia. Haingine hata mama mwingine aliniambia juzi. Hiyo mama alikuwa analia kulia kulia. Ati bwana yake alikufa. Na bwana yake ati alikuwa mgonjwa. Madeni analala hospitali. Ako na pesa nyingi kwa biro ya pesa ya hospitali. Sasa huyo mama hata wakati wa mazishi ya bwana yake marafiki wakakuja, wao wakakuja maombolezi. Wakati wa mazishi hapo nje kukiwa na kwa mfano ni inaitwa nini? Ibada. Sasa ibada, sasa akasema ni wakati wa kutoa sadaka na ya kusaidia hii boma.
Sadaka.
Sasa watu wakajitolea, mwingine hakukuja maombolezi, wakajitolea pesa nyingi sana. Lakini wakati ilivyotolewa, pasta akaishukua akaambia ile mtu aweke pahali yako kuweka hapa. Watu wote marafiki na watoto wakafikiria na hiyo mama ati pesa watapati.
Watapatiwa.
Yaani hiyo mama after ako na deni alipe shule na kabla roho yake itulie hiyo pesa atumie, unaona? Na ni marafiki yake na ndiye amekufiwa. Kwa nini huyo mama kapasa alibeba hiyo pesa? Mimi hiyo kitu nilisikia vibaya, nikasema nitasema hivyo hata kama pasta watanisukia wanisukie, lakini niseme ukweli. Niseme nini? Ukweli. Juu hivyo ni makosa.
Ukweli ni haki.
Hiyo ni makosa mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo na ni tamaa. Wasa ya kanisa ni watu wakaenda kanisa, ya kanisa ni ya kanisa, lakini ya masisi na ni Ni ya hiyo jamii.
Ni ya jamii.
Hawa ndio wamekufiwa. Huyo mtu sahili alikuwa amekufa, si alikuwa anatoa sadaka kanisani?
Eh.
Si alikuwa anajitolea kanisani? Kazi ya kanisa sadaka. Kwa nini wanamfikia mpaka wakati amekufa? Wanataka tu sadaka yake. Si Mungu awasaidie. Si Yesu alichukua kiboko akachapa watu wakati walikuta hapa wakiuza na kununua kwa kanisa. Kwa nini wanafanya mambo ya Mungu, wanaweka mambo ya Mungu mambo ya Mungu jina ingine baya. Hata wetu hiyo mama aliniambia hatarudi kanisa tena vile alisikia usiku kwa pasta. Lakini si wa pasta wote. Najua watu wengine watanidharau, hata mapasta wananidharau, lakini mnidharau, lakini niseme kweli, sio pasta wote wako na tamaa ya pesa, na sio pasta wote wabaya, wengine ni wazuri. Hata mwingine mimi niliona mama mwingine alikufa, bwana yake ako na watoto, ile pesa yote ilitolewa kama sisi, alipatia hiyo mzee. Huyo ni pasta wa kweli. Mapasta kuko na mapasta ya ukweli na mapasta ya uongo.